This is my last shot at radio. I don't think I will ever make any other move. And I can say this on my show.
Sure, bro?
I don't think so. I don't think so. Hey, mazee.
Okay.
Nimetulia. You've worked with Billy Miya.
Yes.
Umefanya kazi na Alex Mwakideu, umefanya kazi na Chris na Tricky.
Alex na Tricky, Chris na Tricky.
And I don't want to compare, but I'm saying, we can't compare.
Yeah, we can't compare.
Everyone is unique in their own way.
I know the question I know the question you are about to ask. I know it. Ukiwa hii dunia usikawahi enda na mass chocha ya wase wengi. Kumbuka kuna wakati mmoja. Acha niseme hii hapa. Tunaweza hii edit.
Sema tu, no, sema tu.
Radio presenters wanne. Tumeamua we are going to resign on Monday. Twende tufanye mambo yetu bwana. Kiongozi wa hilo kundi la vuguvugu.
Let me tell you something if you're watching right now. We were going to start our own station, to be honest. Tulikuwa tumeenda kufungua radio yetu. Huyu muoga, Chris Dabez muoga. Mbona sijui kwa nini namwamini amini kama ambaye yeye alikuwa.
Haya, wacha nikuelezee what happened.
Talking about kuzeeka, mbona hutaki kuoa bro?
Bro, nataka sana kuoa.
Shida iko wapi? Nikusaidie leo.
Biggest risk in life is marriage.
Really?
Yeah.
The biggest risk in life is marriage.
Is marriage.
Wow. Uko na mtu sahi?
I have no option. I have no option.
Uko na mtu sahi?
Yeah.
Umekaa naye muda gani huyu wa sasa?
Mambo ya timelines tuachane nazo. Watu watapiga hesabu bwana.
Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome ndani ya AMTV MCA Tricky.
Yo!
What's up, my brother? Mambo?
Nice one. Poa sana.
Uko fiti bro?
Niko poa kabisa.
Good to see you.
Good to see you bro.
Unakaa fiti, unaficha maskini wako kabisa.
Ah, mambo yangu. Mambo yangu haya. Mambo yangu haya.
Unaficha shida zako kabisa.
Hujapatana na mimi Monday 8 am. Wachana na leo. Patana na mimi Monday. Mjua ni mambo yangu haya.
Unaipiga kuipiga.
Lazima ushtue umaskini left right center.
Napenda look imeingiana.
You doing good AMTV?
I'm doing good.
Very nice.
Asante sana, nashukuru.
Mtu akikuangalia kwa umbali hawezi jua uko na kesi mahakamani.
Unasema hizi jua kama ni mshtakiwa kabisa.
Huwezi kuwa ni mshtakiwa bwana, mshukiwa mshtakiwa.
Inaendelea vizuri ile tunashukuru.
Inaendelea vizuri, eh?
So far so good.
Okay.
You know?
Na leo hii usipochunga basi ya pili inawekelewa. Aya, leo nimejipanga, ya pili inawekelewa.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu nisaidie.
Bro. Leo sijui sasa mimi ni kuinterview ama wewe uni interview.
Hata mimi mwenyewe sijui. Let me tell you this interview sija prepare.
Wacha iende. No, you don't need to prepare.
Nilijua MC Tricky anakuja. Mimi nikasema njoo ndugu yangu.
Let's just have a good time.
Huyu ndugu yangu.
Let's just have a good time.
Wewe njoo tu kwa AMTV. Come bless this podcast.
Manze.
You know? Sasa unaweza ni interview, unaweza kuinterview, tunaweza interviewiana.
Hebu nipe link pale asubuhi. Bayern Munich, nipe link.
Nipatie link.
Introduce asubuhi.
Unaenda kusikiliza bonge la radio hapa ndani ya AMTV. Na
Taja radio ambayo tulifanya nayo kazi.
Unaendelea kusikiliza bonge la radio, Radio 47 hapa ndipo. Ndani ya Nairobi 103.0 unasikiliza. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu.
Mimi naitwa MCA Tricky Makanga wa chairman. Alafu kuna link moja sitawahi sahau kabla hata tuanze interview.
Niambie.
Na ni vizuri tuwakumbushe watu.
Yes.
Ukijipata kwenye meza ambayo haununui chakula ama drinks,
Yes.
kula kwa region yako. Usikawahi pitisha mkono. Wakumbuka ile sinia kubwa. And then mko watano.
Nakumbuka. Yeah.
Na uko sure hautalipa hicho chakula.
Yeah. Yeah.
Wacha kuendea paja ambalo liko stick to your territory.
Na ukizungusha ile sinia hivi.
Usijaribu.
Focus na area code yako.
Focus with your Focus with your territory. Whether ni mabawa, shingo ya kuku utapata pale.
Ishawekwa, shawekwa.
Hiyo ndio mambo ya eti kwa sababu paja iko huko.
Ndio
Wacha ujinga.
Na huko ndo kuna tajiri anailipa.
Stick. Bro, radio is sweet. Especially when you do it with people like you.
I had a good time, my brother.
Ah, zuri sana.
Nilienjoy, hata mimi nilienjoy sana.
It was a short time, but at least I learned a lot.
Yes. Yes.
Na nilienjoy.
Na ulienjoy. How many years say kwa radio, bro?
Bro, unajua juzi ndo nilikuwa nafikiria hii kitu 'cause there's something I'm planning. So nikafikiria nikaona, Radio Maisha 2 years.
Yes.
Radio Milele from Corona to now it's 5 years.
Wow.
7 good years down the line.
7 good years kwa radio.
Imagine. Hey! Hata mimi mwenyewe siamini.
Hii radio business uliwahi kudhani kwamba utaingia kwa radio? Was it part of your plan? Was it anywhere in the picture? Ama uliangukiaje radio?
Kitambo, I have never thought kama naweza kuwa radio presenter ama naweza kuwa ndani ya radio. Although I used to love the art, of course. Unajua usanii inakusumbuanga from inside. So when I was young, I was listening to radio. I used to admire. Nikisikiza majamaa wa Drive, majamaa wa hizi vipindi za machipukizi wa wasanii, you know, unajaribu hata kukuwa huyo presenter in your own world. But I've never thought.
Yeah. Hapo ulikuwa uko wapi saa hizo?
Niko huko Kathonzweni ama niko hapa hii jiji, niko tu anywhere tu, but I'm following tu.
Kathonzweni.
But I've never thought nitawahi kuwa radio. But one time after nimekuwa MCA Tricky kidogo tu, nimeshawahi ku-DM wewe wakati ambapo rafiki yako alikuwa ameondoka pale Radio Maisha, na ulikuwa umepost kwamba unatafuta ule ambaye anajiamini.
Yes. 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 Yes.
Nimeshawahi ku-DM nikakwambia, bro, me I feel unaweza nijaribu nione. Mpaka wa leo. Mpaka wa leo.
Well, are you sure you want to say that here on my show?
Mpaka wa leo. Ngoja nimalize statement yangu.
Are you sure you want to say that on my show?
Mpaka wa leo sijawahi pata majibu. I think Instagram, but I think sasa my page was nothing.
Ulimdm wapi?
Ilikuwa na 3 followers. So ilifika kama spam.
Ilikuja kama spam kule kwa request kule.
Kama spam. And I know you had so many requests from so many guys who were interested, but nilikuwa tu ile tu na,
Yeah. Yeah. Ulisema tu let me just try.
let me just try.
But that, you were MCA Tricky then.
Yes, but I was still young. Ndo nilikuwa nimeingia tu.
Oh, ulikuwa umeingia katika hiyo.
Bado sijatamba.
Let me ask you, how did you switch from the Chokora guy to the MCA Tricky?
Yes.
Why did you switch and how and, you know?
One of the hardest transitions in art ni kama hiyo sasa unazungumzia.
Yeah.
So MCA Tricky ni yule msee pale kwenye stand up ya Churchill, alikuwa darling wa wasee because of my delivery ya MCA Tricky.
Yeah. Yeah.
Then I'm now in radio. So when I come to radio, I don't understand radio.
Yes.
Sielewi what I'm supposed to do. So I think I'm thinking venye na deliver jokes pale kwa stage ndio nafaa kudeliver kwa radio. But I thank those guys those time walionifunza. Kuna watu ambao walikuwa pale Radio Maisha.
Okay.
Naweza wataja tu.
Yeah, wataje tu, wataje.
Of course, yeah.
Yes.
I have to give them their credits.
Yes.
Linda Oriaso.
Ndio.
Linda Oriaso.
Yes. My boss.
Papa TJ.
My boss tena.
Mopao.
Yes.
Those guys really guided me and told me, do this, don't do this. This is radio, this is not stage, and all that. Those transition period was very hard for me. Because unajua nimezoea, you know, stage, you have to prepare a set, a topic, and you deliver punchlines.
Yeah.
But on radio, it's different, bro.
It's different.
It's different.
It's a whole different ball game.
So nilipokuwa naanza radio,
And a lot of comedians can't do radio. You know that?
yes, that is true.
A lot of comedians who wanapiga tena fiti sana kwa stage, eh?
That is very true.
They are very good on stage.
That is very true. But
Ama good content creators on social media, lakini radio.
radio, you know, wasee hufikiria radio ni ya, I know this perception, wasee hufikiria radio ni ya watu, wacha niweke in quotes tu, watu hivi hivi tu, like wanaonanga is the easiest thing. Boss, the art of doing radio.
Every day.
Bro.
Every Monday to Friday.
Yo, bro. I think it's one of the hardest. Because ile ingine, radio, bro, it's like it's creating chemistry.
And it's everlasting chemistry.
It's true.
Sio ya leo alafu inaisha.
Uh-uh. Uh-uh.
Leo utaingia radio upige show kali.
Yeah.
Bro, kesho wanakungoja same time, same space.
Yeah. Yeah. Same number of hours.
Same number of hours.
Kama ni 4 hours, ni 4 hours.
So I really thank our viongozi ambao walinisaidia kutransition from stage MCA Tricky to yule MCA Tricky wa radio. But it took me time.
How did they get the job? How did you get the job?
Ayangu tu niliangukia, mtu alikuwa mgonjwa. Ugonjwa ni nzuri wakati mwingine.
Kuna mtu alikuwa mgonjwa.
Jamaa alilazwa. Jamaa mwenyewe rafiki yangu sana. Mwalimu Baruk. Mwalimu Baruk amepatwa na dharura ya ugonjwa. So amepewa ile sick leave.
Naam. Yes.
So radio imebaki, walikuwa new pia pale akiwa na Billy.
Yes. Yes.
So ikakuwa sasa Billy kushikilia peke yake, wacha atafutiwe mtu wa kuchangamsha.
Yeah. Au kumchangamsha changamsha.
So I think that time the station wakaamua si tujaribishe watu kadhaa.
Yes.
Sikuwa peke yangu, kulikuwa na list ya other people.
Yes. Okay.
So mimi niliitwa kama tu guest, yule nilikuwa naitwa tu ku hang out.
Yeah.
Nikaambiwa leo sio interview, just hang around.
Yeah. Yeah.
Just hang around. So that day, the first day, nilikuwa tu free, najibamba venye tuko tu hapa.
Yeah.
Mi sijui hata nini nafanya.
Yeah.
So Billy anani engage tu.
Yeah. Yeah.
Billy also helped me a lot. Billy, unajua sasa street presenter pia naye asipokupea chemistry, wewe kwisha.
Yeah. We, haitafanyika. Umeisha.
Wewe kwisha.
Umeisha.
Wewe kwisha.
As a comedian umeisha, by the way.
As a comedian on radio, if your co-host does not give you space and build you, now you are nothing.
Yes. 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 You're nothing, you're done.
Now you are nothing.
It's the end of the road.
You are done, bro.
I agree with you.
You are done.
I agree with you.
And you understand that.
Najua hiyo. So Billy pia pale akaku ndio.
So Billy pia aliniweka mgongoni sana.
Okay.
Aliniweka mgongoni sana. Pia yeye kuni guide and all those things. So siku ya kwanza nika hang out pale, ilikuwa na Friday. Mimi nikaenda home. Then on Sunday naona call ya Papa TJ. Nashika. Ananiambia sasa, ule jamaa bado wa radio hajakuwa poa. So unaweza ingia tena asubuhi tufanye ile kitu ulifanya Friday. Mi nikasema, na hiyo kitu ilikuwa fun. Sina contract, sina anything. I go back on Monday na Billy. Sasa siku ya pili naenda na ujinga ya hii ni kazi sasa.
In the morning. Yes.
Sasa ndo nilichoma kabisa. Juu sasa siku relax.
Au kurelax siku ya pili. Ukaona ni kama kuna opportunity ya kazi hapa inakuja.
Kitu ikaniambia sasa wanasikiza. Let me now show them who I am.
Yeah.
Sasa ndo nikachoma kabisa.
Haikuwa kama Friday.
Katoka show, mdosi akaniambia that was pure nonsense. How dare you change? How? What happened over the weekend?
What happened over the weekend?
What happened?
You know, why didn't I get the same guy on Friday?
Then I learned something.
Lakini Friday kulikuwa na DJ pia.
I learned something. No.
Oh, hakuwa na DJ.
It's all about composure and not having over expectations ama kukuwa over ambitious.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sometimes in life, when you are relaxed, you will achieve better things than when you are so much engrossed, tension ati ukiwa relaxed tu unafanyanga mambo ina flow naturally, especially in radio, because radio is all about natural flow.
Yeah. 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 Tension iko mingi. Yeah. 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 So TJ akakuuliza, what kind of nonsense?
What kind of nonsense is that?
Yeah.
Mimi naangalia mzae nashindwa, boss, shida yako ni nini bwana? Kwani unanilipa?
Yeah. Yeah.
And even now, wait, I'll communicate to you. The next time I'm being communicated to, napigiwa simu na HR. Naambiwa, we want to try you on probation. And long story short, that's how I got a job at Radio Maisha.
Haya, kwani what happened to Mwalimu Mbaruk?
He's still sick.
Haujaongea vizuri. Haujaongea vizuri bana. You know, this is my friend. Mwalimu Mbaruk is a very good friend of mine and he's my colleague at work.
Sasa yako na pesa.
Sahii ana pesa, anaendesha BMW, slick, slick BMW.
Na BMW. Slick. You see now how blessings work?
Eh? Na ana biashara nyingi Nairobi jamani. Hakuna kitu utamuuliza Mwalimu Mbaruk kama anakiuza akwambia auzi.
So, yeah, within a short time, hashtag Mbili na Mbaruk imeshabadilika ni Mbili na Tricky.
Eh? Eh. Eh.
Na niko na kandarasi inasema breakfast show.
Eh. Wewe huyo.
Lakini tulimfanyia vibaya. Juu alikuwa na imagine ukifanyiwa hivyo. That's another thing about radio. Unaona hata mimi leo.
Yes, it's true. It's true.
Mimi nikiondoka kidogo 1 month na wajaribishe mtu mwingine.
Yes.
Na chemistry work.
That's the end. Unanishtua maanake unajua sasa tukiongea tuko likizo.
Kesho utasikia hashtag Flaqo na Mwashumbe.
Na imeenda na imetoka na imeenda.
Na imeenda. Because radio is all about chemistry and good Good vibes.
Good vibes, bro. Good vibes, bro.
And when the boss anaona good vibes, Na ameenjoy.
Na ameenjoy hiyo chemistry. Ah, anasema, "Why are we spoiling something that is already working?"
Kwanza usiku unalipwa pesa mingi sana yenye nasumbua. Hey!
Ah, Yesu wangu. So you did 2 years.
I did 2 years with Billy. But thank God tusiache hanging. Baruk still came back na bado akakuwa part of the team. Alikuwa na akatafutiwa show ingine ambaye ilimfaa sana hiyo show.
Unasema ilimfaa sana.
Unajua mbona namtania Baruk hivyo? Because I know he is my friend, so 2 years. So 2 years corona imepiga, iko at the height of curfew, kuvaa barakoa, sijui nini. Then I get a call from boss wa Radio Milele hiyo time, Her Excellency Simaloi. Namwitanga Her Excellency. Very nice on radio and media.
Simaloi.
Siku hizi ni mdosi huko
Kule kwengine.
Kule kwingine.
Nation Media Group.
So she tells me, "My name is this, I'm the head of Radio Milele. I would like to have a meeting with you." Bas. Sasa unajua hiyo time ndo ile radio ilikuwa inapiga bonge la matransfers.
Transfer window, bro.
Matransfer window.
Transfer window ile.
Sisi na wachezaji Sisi na wachezaji tutakuwaga hiyo.
Hatari. Hapa.
Hapa.
Tena tunapendaga sana hiyo transfer window.
Tunaipenda.
Ikijipa.
Ikijipa.
Ikifunguka.
Cole Palmer, Real Madrid. Tebede.
Stop.
Huo wakati Radio Milele wameshapiga window transfer moja hatari.
Stima.
Kule kwingine wamechukua mawinga wote. Ha! Luchivia, Wilbroda, Alex na Jalas. Hey! Kakazema, sijui nani. Oh, D presenter, Bayern Munich.
Oh, presenter D alienda wapi jamani mamangu?
Yupo, yupo.
Ah,
So I meet the boss. She tells me there's a space. Nataka kuja upige breakfast. Then namuuliza, "We kuwa serious bwana. Jalas bwana. What do you mean bwana? The guy is on air bwana." Umeona? Alafu unajua kwa window transfer zetu za radio, kuna zingine unaweza piga uungue mbaya.
Kweli.
Toke kule kuja huku ikatae.
Ikatae.
Namuuliza, "Vipi?"
Sasa ushatoka huku na huku ishakataa.
Shakata. Sikujua kwamba kulikuwa na arrangement kwamba the Jalas was leaving. Mi sikuwa najua. Then mimi nika risk, but it was one of the hardest decisions to make. Why? Radio Maisha ilikuwa imeni grow proper. We had very good kind of working environment with my bosses. So wakati ambapo niliitiwa kazi kule, the window transfer was very tempting. There's no way ningeachana nayo. You understand why?
Wakati ule Milele wanamwaga hela.
Ah, pesa.
Wanamwaga shilingi.
Pesa pale, I think I was offered five times. Five times.
What you used to earn.
Boss.
Utakataaje?
So nikapiga hesabu rahisi. Mshahara ya mwezi moja ni miezi 5 kule. By the way, I'm not saying that kule walinalipa vibaya because I was on probation kule. Kumbuka mi ni new, so there's no way ningeanza na hata mi mwenyewe nilikuwa naelewa.
Yeah, it's true.
There's no way ningeanza na mshahara mkubwa. So nilikuwa contented na huo ambao walikuwa wananipa. Haukuwa mdogo, but I want you to understand. Haukuwa mdogo multiplied by 5. Boss.
So ulikuwa mahali pazuri.
Boss. I signed the contract. In fact, I remember there's a month I was paid two salaries. Ya huko na huko.
Ah, wale walikuwekea.
No, because I told huko I have to sign it now, but niende nimalizie kule. Ndo nijue mko serious. And they honored that.
Yeah. So ile ikaingia.
Si ile unajua niko poa na wao.
Na hii ikaingia, manake usha sign pia.
Nishawapea notice. Nishawapea notice. So ile nikawaambia mimi huku na sign sahi, but mwezi mzima lazima nimalize kule. But nishaingia kule kwa kandarasi.
Kwa kandarasi niko ndani, mimi ni mfanyakazi wenu.
Kwa ndani.
So end of the month sharp ndani.
Sharp, sharp.
Kule sharp sharp.
Hey, it was very hard kutoka kule, bro. Kuelezea mdosi mbona I'm doing that, but I thank God they guided me. They understood, they understand the game. So hawakuwa na noma. And that's how I landed at Radio Milele. Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo uko pale.
Inatamba. Hey.
Unasema itambe milele.
Ah, inatamba. Nikafika pale sasa. Nikaambiwa hii ni Alex na Tricky Milele. Na keti chini hivi nasema, now I'm hosting a breakfast show with the best in Swahili radio.
Regelea hiyo ndugu yangu. Regelea hiyo.
Wasikie, manake ni kama ambaye wanajidai hawajui.
Buda. Buda. Buda, nikaambia God, what is this? Wachana na do. What is this in the radio industry? I thought I will conquer the stand-up comedy industry. Now I'm in radio. Breakfast show, bro. With Alex Mwakideu.
Kwa mpigo.
Ah, Mary Mother of Mwenjes.
Oh my goodness.
Ah, Buddha.
And we had a good one.
Boss, I learned a lot from you. It's good that nilitoka kule na mafunzo mengi sana. Na wewe pia ni mwanafunzi wa kule. So wakati tulipatana, we shared notes.
Kweli. It's true. It's true. Very true.
It was easy.
It was very easy.
Very easy.
Very easy because we come from the same background.
Yeah. We shared notes. Ukaniguide, ukaniambia sasa hii usicheleweshe sana. Development kidogo alafu pa tunatoka link.
Wa.
Pa.
Piga tukienda.
Ah, wewe wacha bwana. Alex na Tricky milele. And then Alex mjuaji akakuja akaniacha hoi mimi peke yangu. Transfer window ingine pa from Bayern Munich, pa Nottingham Forest.
PSG.
PS, oh, mnajiita PSG.
PSG. Sasa kule ndo hela iko.
PSG.
Sasa kule ni hela, hela juu ya hela.
Hii sasa kule.
Kule ndo kubaya kule bro.
Sasa hebu niambie kule,
Sasa kule mimi sijui kama kuna redio ya Kiswahili inayolipa jinsi inavyolipa kule ndani ya bonge la redio. Kule wanalipa ndugu yangu.
but wewe sio mzuri wewe.
Kule kuna hela bro.
Acha niwaambie kitu yenye hawajui.
Na kando na malipo kuna tu hela nyingi nyingi tu.
Ukiwa hii dunia usikawahi enda na mass chocha ya wase wengi. Kumbuka kuna wakati mmoja, acha niseme hii hapa, tunaweza hii edit.
Sema tu, no, sema tu.
Radio presenters wanne tumeamua we are going to resign on Monday. Twende tufanye mambo yetu bwana.
Ehe.
Kiongozi wa hilo kundi la vuguvugu
Ahlan wa sahlan na marhaba.
akifuatiwa na mdogo wake kwa karibu sana Chris the Base. Alafu mimi niko pale kama karani mkuu. Alafu ule brother ako pale. So we are holding our resignation letters for our own reasons. Okay, mimi sikuwa nayo, acha niseme ukweli. Then hiyo Monday
Ulikuwa na kauoga fulani. Wewe ulikuwa muoga, wewe ulikuwa msaliti.
no, mimi sikuwa msaliti.
Wewe ndo ulikuwa msaliti mkubwa wewe.
Bro, mimi sikuwa msaliti. Wacha nimalize story yangu.
Alafu Chris pia alikuwa msaliti. Wilbroda namwamini.
Bro, unamwamini?
Namwamini Wilbroda for some reason.
Wewe uji bro. Bro, mimi nilikuwa na resignation letter iko na 3 colors. Headline ya blue nime highlight as from red.
You know, let me tell you something if you're watching right now. We were going to start our own station, to be honest. Tulikuwa tumeenda kufungua redio yetu. Huyu muoga, Chris Dabez muoga. Wilbroda sijui kwa nini namwamini amini ni kama ambaye yeye alikuwa.
Haya, wacha nikuelezee what happened. That Monday morning
Yeah.
tunafungulia redio, jamaa yuko breakfast. Tukajua basi iko sawa. Kufungulia redio nyingine, jamaa iko huko bwana. Jamaa inatuambia tu resign, kumbe ashapata job kwingine.
Ah, we wacha.
Ah bwana, ulituacha kwa mataa bwana.
No. That's not the story you're lying.
Wewe ulituacha kwa mataa bwana. Wewe ulituacha kwa
Uh-uh. Hiyo sio story, wewe unadanganya, wewe unaruka. Mimi niliresign. In fact, I resigned. I stayed at home for like 2 weeks waiting for you guys to resign before I joined PSG.
But you guy, you are in talks with PSG, bwana.
Sasa
We were in talks with nobody, bwana.
So, no, we were talking together.
We were in talks with each other. You were in talks with PSG.
PSG.
That is very wrong.
Anyway, nilipigiwa simu nyingi by the way time.
So unaona?
Nilipigiwa simu nyingi. Lakini nilikuwa nawasubiri nyinyi. You guys were my first priority.
So ulipoenda kule tukachunana tukasema aijaija hapa tungeona moto. Anyway,
Kamanda, eh?
growth is inevitable and risking sometimes is sure.
It is, bro. But mi nasema siku zote, this is my last shot at radio. I don't think I will ever make any other move. And I can say this on my show, I don't think so.
Uko sure bro?
I don't think so. Hey, mazee.
Okay.
Nimetulia. Nafsi yangu imetulia.
Okay.
Bonge la radio nasikia vizuri. Madosi wangu wazuri.
Okay.
Management iko sawa.
Okay.
I like what is vibe iko tu sawa.
Hata kwetu ni hivyo hivyo tu.
Metulia. Kwani hivyo hivyo? Tuzime mic. Tuzime kamera useme ukweli.
No, kwetu ni hivyo hivyo.
Tuzime kamera useme ukweli.
I mean, I'm very good with my bosses and everybody.
Okay. How is Alex, by the way?
Tangu uondoke.
Haya.
Tangu uondoke. Alex Keter.
Tuko kwa show, hii ni podcast bwana. Anyway, how is Alex? Alex is a very good friend of mine.
Alex is good. We are cruising nicely. Nowadays we are 100% Kenyan. 100% Kenyan.
Kumaanisha mnacheza mziki ya Kenya peke yake.
Peke yake. Because Wakenya wamelia sana. Why are we not promoting our own? Isn't our talent enough? And we're here to listen to you. Itabidi niwapige invoice ya marketing.
Hiyo utalipia hiyo mention.
Anyway, I'm enjoying radio very much. Radio has built me. It has changed my life in a way that I've never imagined.
What is your highlight so far when you talk about radio building you and stuff? What is your highlight in your radio career? Unasema, this was it.
I think my highlight in what perspective? I think let me talk about
No, in the perspective of the moments where you feel like I had my best time kwa radio. Time yangu nzuri zaidi ulikuwa wapi?
Oh, okay.
Ulikuwa na nani? Mshahara ulikuwa ngapi?
I would say during Corona, when I joined Radio Milele, that one year, financially ilini boost. Yani iliniweka mahali, ilinitoa mahali level fulani ikanipeleka level ingine financially. So radio helped me stabilize myself financially.
All right.
Hiyo ndio kitu ilinisaidia kuwekeza zile vitu. Unajua mwanaume lazima ukae na tu vitu twako. Uto tu vitu twangu, tu investment hapa na kashamba hapa, kale kanyumba nimejenga macha hapa na pale. That was radio. So I can say, in as much as I'm talking about the brand on radio, the brand has to translate into some cash.
Cash, man.
Might have a very big brand in this country, but hauna stability. So unajua brand pia inatakanga ukuwe na pesa ambazo zimekushikilia kidogo.
It's true. It's true.
Ndio uweze kurisk on some movements when you are growing the brand.
It's true.
Yes.
Now you've worked with Billy Miya, umefanya kazi na Alex Mwakideu, umefanya kazi na Chris na Tricky.
Yes. Alex na Tricky, Chris na Tricky. Sasa niko na Mkamburi na Tricky.
Mkamburi na Tricky.
Yes.
Mkamburi.
Mkamburi na Tricky. Yeah. Naona mtoto wa kike ule.
Mkamburi na Tricky. Mtoto wa kike yule.
Mtoto wa kike ananifanya niende kazi kila siku bila kuchelewa.
Mtoto wa kidabida yule. Bila goa.
The company gave me enough motivation.
Bila kuchelewa. Yeah. So, and I don't want to compare, but I'm saying, we can't compare.
Very interesting. Yeah, we can't compare.
Everyone is unique in their own way.
I know the question I know the question you are about to ask. I know it. Of course, we can't compare.
Everyone is unique in their own way.
But let me tell you. Let me tell you.
Nijibu basi kabla ya swali.
Let me tell you. Billy na Tricky was my green face.
Your green face, okay?
Bad face. We call it bad.
All right.
B-U-D.
Ile ya kuingia.
Ile yenye maua haijachana. So I was in my learning phase.
Which is okay.
But it is still It's still one of the biggest highlights of my radio.
Because you're getting into radio. Very good.
Because Billy na Tricky, hata ukiuliza wasikilizaji wengi wa radio, wanaikumbuka mpaka wa leo.
Yes. Okay.
Yeah, it was big.
All right.
It was big because it was my introductory point.
All right.
Alex na Tricky was ilikuwa fupi sana.
Sana, sana.
Sikupata time ya kutamba na Alex ile proper.
Sana. It's true. It's true.
Ile tujenge mpaka.
It's true. Na radio inatakaga time.
Hatukupata. Yes.
It's true.
I think tulipiga mwaka or hata haikufika.
Hata mwaka ilifika. Haikufika mwaka, bro. Haikufika mwaka.
So yako I'll rate it the least if not.
Ah, bro, unajua hii show ni yangu. Hii show ni yangu. Bro.
Bro, Mi huwa sidanganyi bana.
Endelea. Anyway. Kidogo niambie producer switch off.
I'm honest bana.
Hiyo mta edit, eh? Hiyo mta edit.
No, we can't edit that.
Hiyo mta edit. Ehe.
Yako bro, sikufika kileleni.
Hukufika kileleni.
Sikufika kileleni. Because kwanza nakumbuka when we were parting ways, ilikuwa imeanza kushika mbaya.
Yeah. It's true.
Tulikuwa sasa nimeshajua Alex ni nani. Nishajua Alex tukiingia Alex akinirushia link naipokea vipi?
Unanipokea vipi? Nakupokea vipi?
Nishajua Alex anapenda nini, sigara ile inafanana na kuni. Get Alex mambo yake ni gani?
Yeah.
Alex Mwakideu ni ule ex mlevi. I mean, ex alikuwa mlevi kitambo, so nikimpigia stories za ulevi bado ana connect.
Yes. Sikuwa mlevi, nilikuwa nanywa.
No.
I used to drink alcohol, but I wasn't a drunkard.
No, kitambo ulikuwa mlevi, but sasa umeacha.
No, sikuwa mlevi, nilikuwa nanywa pombe.
Okay.
Sikuwa mlevi. There's a difference between Yeah, there's a difference.
There's a difference, eh?
Kuna mlevi na kuna mnywaji. Mimi nilikuwa mnywaji tu wa pombe na kunywa kwa raha zangu.
Hebu fafanua na utumie nini?
No, mnywaji tu ni kama vile kwa mfano mtu ambaye utamwona leo anakunywa bia zake mbili. Ni mnywaji wa pombe tu, huyo ni mlevi.
Mnywaji tu.
Huyo si mlevi.
Oh, mlevi ni kama nani?
Mlevi ni mnywaji kupindukia. Unalewa. Yaani ukiwa mlevi huwa ni mtu umelewa. Lakini unajua unaweza kunywa pombe na usilewe.
Na usilewe.
Sasa wewe si mlevi.
Oh, so ulikuwa mnywaji.
Mimi nilikuwa mnywaji.
All right.
Kwa mnywaji tu.
Mlevi ni kama nani hivi kwa mtu unamjua mfano?
Wewe nimekuona katika ulevi. Wewe nimekuona katika ulevi.
Speaking of ulevi, I stopped.
Yeah. Oh, really?
I remember
Congratulations, my brother. Congratulations.
having that. By the way, this one is not for fun.
Congrats.
It's not for fun.
Congrats.
It's something kabisa.
Umeacha pombe? Good.
Whether ni ya unywaji ama ni ya ulevi.
Umeiwacha.
Hivyo tu.
How long now?
I think leo ni siku ya I think 13 days now. But why are you laughing? But you also started there.
Acha hizo bana. Acha hizo bana.
No, Mwakideu, I'm serious.
You know, I'm serious here. I'm celebrating you, bro.
No, I'm serious, bro.
Una let down, bro.
But you see where ulianza. Say, how long?
Una let down, bro.
How long are you celebrating?
6 years.
But you started from day one to counting. I'm on my 13th day. Why are you? I'm serious, bro.
Tricky bana, wewe unaharibu. Uko serious?
I'm serious. Very much serious.
Congrats, bro.
Okay, nilianza na kupunguza sherehe.
One day at a time.
Uzee pia ina checking. But ikafika mahali sasa nikasema, si nikate tu.
Ah, good. So umeiwacha?
Kabisa.
Okay. Very good.
For a reason. Tunaweza irejelea baadaye.
What reason? Juu tuko hapo sahii tayari bado.
I think pombe takes away a lot of your time. And I don't know kama watu wengine wako kama mimi. I don't know. Kila mtu anajua kujipanga kivyake.
It's true. It's true.
Sisemi watu wasipige sherehe.
Na we jiongele kivyako.
But mimi, I tend to think it takes a lot of one's time.
Yes. Very true.
Energy. And finances.
True.
Those three.
True.
And those are the pillars of life.
I agree. Kuna nyingine unataka kuiongelea, sijui kwa nini unataka kuiongelea, lakini ongea tu.
Ya uzee.
Funguka, sio ya uzee. It takes a lot of your time, your energy, sema and your money.
Yes. And your Yeah.
Mbona unataka kuongelea ya nne?
Yani ni gani?
Eh.
Oh, Mary Mother of Mwenjes. Pray for us sinners.
Inakuja na anasa.
Iko hapo kwa energy ya NASA.
Oh, energy.
Yes.
Anasa, inakuja na anasa.
Yes.
So your reasons are mostly time.
Time. Time, which is very important.
Okay.
When I'm talking of time, simaanishi ati ile time unakunywa ati 5 hours. No, I mean the space and the time. Wakati ambapo umelewa, bro, hata afadhali ukuwa umelala, mwili inajireconstruct. You have spent that time better.
It's true. It's true. You'd better be asleep.
Ama umeketi tu,
Umepumzika tu.
unafikiria tu maisha yako, unaenjoy. Ama unatembea tu for no reason, unaona tu ulimwengu.
Yes.
We tend to think that we will live in this world forever. Bro, tumerent hii dunia.
Yeah.
Tumeilease.
True. Very true.
So hebu imagine ulease nyumba, Mwakideu, and then hiyo nyumba unalalanga siku 2 kwa wiki.
Ngumu.
Ngumu. Tumelease life for 90 years, 80 years, 70 years.
Ngumu sana.
But out of the 70 years, 20 ulikuwa tu ujui kama uko hii dunia.
Can you imagine? Can you imagine? Can you imagine?
What is that?
You know that is one of the main reasons pia mimi niliacha pombe.
What is that, bro?
Kwa sababu the day after is almost entirely lost.
In fact, the day after is worse than the day during drinking.
Afadhali hata ya kukunywa.
Hiyo ya kukunywa inaanga shida, but the day after and all that.
Ile Sema acha ikae bwana.
Buda, kuna time mimi sikuwa naona Sundays.
Sunday haiko.
From Saturday naona Monday. Juu hiyo siku ya Sunday uko kwa nyumba, uko tu. Huoni Sunday. I don't know how Sunday looks like.
You've lost a few Sundays of your life.
Not a few, Many.
Eh.
Bro, sherehe tumeanza tukiwa kampo.
You've lost many Sundays in your life.
Many Sundays. And other days. So I think kuna time unafika, I think hizi vitu tunabonga ni za watu tushaanza kuzeeka, tumeshaanza kuona, hey bro, hapa time.
Yes.
Just time tu. Tumia tu vizuri, bro.
Talking about kuzeeka, mbona hutaki kuoa, bro?
Bro, nataka sana kuoa.
Shida iko wapi? Nikusaidie leo. What kind of help do you need? Do you need money?
Shida ya kwanza ni mimi.
Okay.
I've already known that because I also asked myself that question.
What is Kwa sababu nimekuwa naona na sioni kama unaendelea.
Unaniona?
Naona unaendelea, mambo yako mengine yanaendelea. Lakini hii side naona imekuwa na changamoto kidogo.
Think shida ni mimi. Shida ni mimi.
Bibi,
No, shida ni it might be me.
what's your issue? Upendi wana ah. Upendi wanawake? No, acha niulize, upendi wanawake?
Hey, wanawake nawapenda sana.
Una practice celibacy?
Not really. It's not about sexual issues.
Nguvu uko nazo, uwezo uko nao.
Let me tell you one thing, Mwakideu. Something I have noticed. I think the way we've been raised in different backgrounds will automatically affect most of your decisions later in life.
Okay.
I think I have been having so much fear of failure because I know what bad life looks like. So I don't want to do something that might deconstruct me.
Okay.
There are so many things that can deconstruct you.
Why do you think that marriage ni kitu ambayo mtu anaweza fail? Why do you, mbona una imagine hivyo kwamba hii ndoa inaweza kuanguka?
But it is a fact. Ndoa inaweza kukujenga ama inaweza kukuangusha. That is a fact.
Lakini kila kitu kiko hivyo.
I know, and that's why nasema marriage is just one of those things that inaweza kukuaffect kama mtu when you are making decisions.
Yeah.
Nimekuwa na hiyo shida
Okay. So uko na fear ya marriage.
ya failure.
Phobia.
Ya failure, not marriage. Failure in all aspects.
Okay.
Even in my
Uko na phobia ya kuogopa kuanguka, kufail.
kuanguka, yes.
You don't want to fail.
Which is a weakness, yeah.
Why do you think you will fail? Why do you think you will fail?
Because failure is real. That's why, that's okay, I know, I know.
But why do you think you will? Why is it that I didn't think I would? Like, why do you think you will fail?
That is why I said it is my weakness. It's not something I stand for.
But why?
Because you can't question my weakness. I don't know.
No, but you see, my question is, like saizi ulipotoka comedy, stand-up comedy, ukaingia radio, au kuogopa nitafail?
Yes. Yeah. Niliogopa.
Lakini si uliingia? Unaona uliingia.
But niliingia na yes.
So why don't hii, mbona uingii? Hata kama unaogopa, mbona hii uingii?
Okay, nitaingia. I don't know kama umeget point yangu, but it's okay. Bado pia si eti sasa nimezeeka sana ati nimepitwa na wakati.
It's true.
That is why I'm taking my time. I don't want to rush, get into some relationship and marriage and then tena kidogo para pa pa pa. That's what I want. Marriage and like other things like radio. Manze, kuna venye unaweza enda ichomeke ikuwe huwezi rudi tena kupick it from there. You understand what I'm saying?
Yeah.
Because unajua hii kitu inakuwaga, marriage is like a permanent seal, bro.
It's true.
Once you scratch that, you huwezi futa hiyo scar. Because marriage involves kids. Many get?
Yeah.
Marriage involves financial kind of growth. And then you make, of course, hey, by the way, the biggest risk in life is marriage.
Really?
Yeah.
The biggest risk in life is marriage.
Yeah, is marriage.
Wow. You know, when you said kila mtu angalia vitu tofauti tofauti, everyone is different. On the other hand, I'm here saying my biggest blessing is a marriage. The way you would think it's the biggest risk, for me it is the biggest blessing. So you can imagine hizo vile vile kila mtu yuko na macho tofauti.
But you see, by risk, usichukule negative.
Okay.
Mwenye hiyo hoteli, before ianzishe, it was a risk. Doesn't mean that it is negative.
Yeah. It's true.
A risk means it can be good or bad.
It's true.
So that's what I'm saying. Marriage is a risk.
So unaogopaga marisk wewe?
Because, yes.
Unaogopa kurisk kuwa?
I'm not a risk taker.
Oh, you're not a risk taker.
Yes.
Mimi huyu ni mbaya hapo. Mimi huyu nimeanguka kwa hii maisha eh. Kwa sababu I'm such a risk taker.
I better take all my time to get it right. But now,
Mimi yani sasa mimi kufa ni, mimi nasemaga kufa kama ni leo ni leo.
uende nayo. We are different.
Twende nayo.
We are different.
It's true, it's true.
Not everyone is a risk taker, by the way.
It's very true.
Now, it doesn't mean that you are different because you are not a risk taker.
Like you can imagine I
Ndio watu wengi, Mwakideu, kwa CV zao wanaandikanga tu I'm a risk taker, but they don't know themselves. They don't really take those risks. They say they are risk takers. So unapata kwa marriage, bro, I have to tread carefully.
Siwezi tu kimbia juu unaniambia hapa ndoa inadumu.
Yeah, it's true, it's true. No, you have to.
I know you used to have those conversations with you.
Yeah.
Nikikuuliza vipi bro, nini, unanipigia story mingi. But I still sit back. But I will, at the end of the day, I will have to. I have no option.
Uko na mtu sahi?
I have no option.
Uko na mtu sahi?
Yeah.
Umekaa naye muda gani huyu wa sasa?
Mambo ya timelines tuachane nazo. Watu watapiga hesabu bwana. But ninaye sahi na huyu hata siogopi, sina any risk taking kind of fear.
Okay. So huyu unamuoa?
Ah, huyu naye namuoa. Ah, huyu namuoa.
Harusi lini?
No, harusi sipangi, kuoa kwanza. Mambo ya harusi hizo hata sitaki.
So unamuoa aje?
I'm not focusing on. What is kuoana? Let me ask you that.
No, ndo nilikuwa nakuuliza wewe because
Oh, so mimi kuoa mtu ni kukubaliana na yeye kwamba we are in for this. And of course introducing yourselves to the families. And being si lazima ni waite white wedding na masuti na nini. I don't want to do that. I don't want to do that.
Ah.
Hiyo tukiamua.
So, come we stay.
No, come we stay.
Traditional wedding.
Kila kitu, traditional wedding tu.
Okay. Oh.
Yenye haina mambwembwe. Mimi sipendi mbwembwe.
Oh. Mahari ushalipa?
Mbwembwe ikikuwa fiti, of course hiyo ni process bro. You don't wake up and upeleke mahari tu before you. Najua unaelewa tu kitu. Unasumbua tu.
Okay. So huyu lakini next year maybe hapo utakuwa maana tuko tunaingia mwaka unaisha huu.
Wewe mwaka unaisha, lakini itakuwa ngumu sana kumjua unless wewe ni mtu wangu tu. Itakuwa ngumu. Because that is the life I want to choose.
Lakini wa nyumbani. Okay. So you decided to keep her chini ya maji.
Yeah. Yeah, chini ya maji.
Mbona?
Wacha Tricky atambe huku kando tu na public life yake.
Okay. Mbona?
But wacha, because it's my choice.
Or like, why did you decide that way?
Because why should I decide that I parade them to the world?
No, I'm asking because I know they are No, there are celebrities who've decided.
Or repercussions. Oh, yeah.
Me and my family tutakuwa hapa nje.
Which is good. Which is very good.
And there are others who have said mimi hatutakuwa hapa nje. And they have reasons why.
Yes.
So I'm just curious to know what's your reason?
So my reasons, I can just say one reason. I don't want to overlap my space with theirs. Simple. And I think the kind of person she is, she's not for that as at now. Unless baadaye to change mind and anything. Of course, nothing is permanent. We can also discuss about it and know the way forward. But I wouldn't want my own, from my own point of view, I wouldn't want to parade my family to the public.
Okay.
Kama si ati nawaficha kama bangi, but ile normal tu, but not like you understand.
Yeah.
Yeah, understand.
Unataka uiweke chini ya maji.
Chini ya maji.
All right. So who's your biggest inspiration in radio?
In radio. Kenya level yake nishamaliza, hakuna.
Aya, comedy. Comedy.
Unanichekesha. I love Trevor for reasons.
Okay.
For reasons.
Okay.
Trevor amevunja minyororo mingi sana yenye watu walifikiria hawezi vunja. I liked the way he attacked the industry. From an African boy to conquering the world. So I think Trevor inspires me.
All right.
Because art is not all about the content peke yake. Art sio how funny you are. Art is all about everything.
An all-round thing.
Brand, yeah, all-round thing. Content ya stage, how you grow in your brand, venye watu wanakuchukulia. I really love Trevor.
Tricky, what is one of your biggest lessons katika maisha yako when it comes to hela, chapa, do, money, eh?
My biggest what? My biggest? My biggest?
Lesson.
Kuhusu chapa.
Chapa, hela, pesa. Pesa kitu umesema, yani kama kuna kitu nimejifunza kuhusu na pesa ni hii.
Niko na lessons mingi.
Nipe tu kama mbili tatu hivi.
Number one, lesson ya kwanza kabisa ni kwamba pesa inaweza kuja na bado inaweza potea. Hiyo kitu inaweza sound too simple, but it's a very big reality yenye nimelearn over time.
Okay.
You can be having a lot of money today and then think Kitu ikudanganya kwamba you'll remain at status quo for the next, like, umeelewa? Unasahau. Unasema nao naingiza mita 1. Ah, unajiona kabisa uko 40 years bado unaingiza mita 1. Boss, boss, it can take you a matter of hours and you are nil. Hata ukuwe mjanja wa pesa aje. Yes. That is one unfortunate fact about money. But most people don't show it. Even the richest people. Sometimes.
They don't show it.
Bro, sometimes hawananga mia.
It's true.
It's true. Mbona unacheka? Imekuramba pia.
No, it happens.
Bro.
It just depends on where the money ilienda. Mahali pesa ilienda. It depends on pesa ilienda wapi.
Na pesa ni mbaya.
Ushanielewa?
Pesa kukuja inakuanga na maringo sana. But kwenda inajuanga kuoga na kuvaa suti na kwenda bila kukuambia. Inaamka asubuhi inafungua mlango pole pole. Unaamka unapata, ah, ilienda. Ulienda wapi bro?
Na imetoka na imeenda na imetoka.
Na imeenda. So always for me nakuanga nimeweka hiyo at the back of my mind. Sasa hata nikapiga deal ya 5M. Ai bro, I don't treat it as 5M. I know inaweza kuwa next week manze niko nil. So lazima ufikirie hivyo. So nikifikiria hivyo, now I know where to kuweka pillars za hiyo siku yenye nitakuwa chini.
Yes. What is that one thing unaweza kusema nilifanya na pesa na ilichomeka tu bure?
Sijui.
Hii nayo, hii pesa hii nilipoteza tu bure. I should not have done that. Anyway, you don't regret because ishapita, ishapita, ni lesson umejifunza, lakini kuna kitu tu ulifanya na pesa na every one of us goes through that.
Ishapita. Goes through that, but for me, I don't have one strong one. Sina regret moja kubwa. Ni ndogo ndogo hizo za sherehe, za ulevi. Sherehe inakula do.
Kweli, kweli, kweli.
Especially when MCA Tricky wakati napiga sherehe kwa meza, hata kukue watu 10, MCA Tricky ndo alikuwa anaachiwa bill. I don't know kama unaniget.
Nakuelewa.
And maybe in that table kuna wase wako na dogo kuliko. But just to maintain your status and all that nonsense, you end up
Paying the bill.
So that I can regret.
Oh, just that.
I can regret. But hiyo sio kubwa sana. Sio kubwa vile.
What's the biggest thing you've...
The kind of two investments nimemake, sidhani. Sidhani kama kuna yenye naweza regret, because zote zinanimakia sense. Sahi.
Okay.
When nilikuambia nilikuwa na highlight hapo wakati wa corona. Nilifanya mambo bro.
Your time, eh?
Mpaka naziangalia hivi hizo vitu nasema, hey, hapa singekuwa hapa. Sasa ningekuwa nashtuka.
Nani alikuwa anakuguide hiyo time? Wewe mwenyewe tu ulikuwa unaji?
Ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe tu. Ni mimi mwenyewe tu.
Okay.
Pesa ilikuwa. Pesa ilikuwa. So ikikuwa mingi pia, nilikuwa naangalia hivi pia naona sinifanye tu hiki. Nilikuwa teremka hivi na do manze maachana, na napata na mzee fulani anauza land. Namwambia unauzaje? Shika pesa bwana.
Chukua.
Chukua. Wakumbuka hizo times hata nikikwambia tu, nakumbuka.
Nakumbuka. Hata kuna time ulikuwa unataka ninunue kabisa shamba, sijui Malili, sijui ni Machakos, uliniambia twende tukanunue.
Yeah, yes. Yes. Nilikuwa nazichukua bro. Okay, most I'm seeing podcast wasee wengi waki, wewe wacha.
Nikaona mtaniroga. Nikaona mtaniroga nikinunua huko, mimi ni Mtaita.
No, hatuwezi kuroga. Hatuwezi kuroga. Si mimi nimenunua shamba kwenu.
Taita.
Mbona? Yes.
Unajua sisi haturogani, sisi tuko tu sawa. Sisi hatuna shida. Sisi tutanunua shamba, hatuna shida na wewe. Lakini mimi nikaogopa pale, nikasema nitakuja kununua hapa alafu mtaanza kunisumbua.
Wasee wengi wanasema ati, oh, investing in land is wasting money. It's okay. But again, I view it this way. Hizo maidea kalikali wanatupea, not every one of us akona hiyo knowledge ya financial kind of investment.
Okay.
Unasikia wanakuambia, instead of buying a land for 2 million, take that money, take it for treasury bonds. Boss, what is that? What is a treasury bond first?
Yeah. Yeah.
Mtu wa kawaida akipata 2 million ataanza kufikiria mambo ya treasury bond aje?
Hawezi, hawezi.
You have to grow, ufike level ya kufikiria mambo ya treasury bonds and shares and you know that thing.
It's true. It's true.
But kama wewe, kama mimi hiyo time sikuwa najua hizo financial kind of thing.
It's true.
So the only way I could have done is to put my money on vitu kama land. And now it is appreciating. Say nikakuwa down Mwakideu, I give one piece of land, ime appreciate times 3. Si niko na do sasa naweza ekelea kwa treasury bado.
It's true.
Yeah.
Wewe katika vijana wengi ambao wako katika age yako, you're one of the people wenye walikuwa young and successful mpaka ukajenga nyumba yako, ukamaliza ile nyumba, eh?
Ah, nyumba iishi. Mkae mkijua hivyo. Na najua wewe pia utawaambia. Waambie wasione kama I'm a failure. Ah, nyumba iishi. Usidanganywe na mtu.
Ile yangu hata nauza. Ile yangu hata nauza ile nauza ile naiuza.
Unauza?
Because you know I got into something else.
Maybe you don't use it. Maybe, yeah, maybe.
Eh? Yeah, I got into something else. Ni nini, nyumba ninayo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na investments zingine hapa na pale.
But haijaisha kabisa, eh?
Sasa Haijaisha kabisa.
Haiishi nyumba.
Lakini ile karibu kuisha ile.
Because nyumba is a, hata ukifurnish kila kitu, unahitaji tu kuenda unaona, ah, hapa nafaa kuongeza, unaongeza.
Ulijenga wapi? Machakos?
Eh. Napenda sana. Guess inaitwaje hiyo?
Inaitwaje?
Nimeita Milele Gardens.
Oh, Milele Gardens.
Yes.
Oh. Si Radio 47 Gardens?
No.
Ah.
No.
Milele Gardens.
Milele Gardens.
For Milele FM because Milele ndo ilitoa, ilikupatia ile hela ukaenda ukanunua hiyo.
Huo wakati nilikuwa kule.
Milele Gardens. Sasa uko na nyumba na bado tu sasa familia ingie pale ni nini utulie vizuri.
Oh, familia imeshaingia.
Oh, ishaingia pale?
Familia ishaingia.
Oh, uko na toto?
Familia, mamangu akitaka kutembea pale, akae kae pale, aangalie shamba. Unajua ni kubwa.
Ah, ni kubwa.
Iko na shamba. That's why nili opt for that.
Ah.
Niliona wacha nijenge place at least, niko na space ya kurelax. Wazazi wangu wanaweza kuja pale pia wa relax venye wanataka. Umeget?
Tricky, what are you going to tell this young person mwenye anakuwatch sasa hivi? Na you know you're one of the celebrities in the country wenye hawajasikika hata na skandali hata moja. Skandali tena hazijakuandama. Mambo ya mapenzi umetulia na ni mtu ambaye hujaoa, lakini umetulia sana pale. Wakati mmoja nilikuona pale na mtoto wa Akothee, sijui mlikuwa mnafanya ni drama ama ni ukweli, I don't know, lakini umetulia sana. How do you manage that? Ama unacheza tu chini kabisa?
I don't even manage it.
Una delete SMS?
I think drama follows drama.
Or drama follows drama.
Nikitaka leo nianze kuletwa na scandal zote, I will initiate that.
Okay. Drama follows drama.
Drama. I'm not perfect.
Okay.
Nimekuwa na lows, nimekuwa na episodes za kuchoma mingi sana. But because I have never attracted that. By attracting, I know you understand that. Unapata nimeponea. Umeona umesema hujai niona kwa scandal. Doesn't mean that sijawahi fanya kitu mbaya as a brand. Nimezifanya mingi kama mwanadamu. But unapata because I have never attracted drama, at least
Uliponea.
niliponea.
Okay.
Let me give you an example. Leo hii ningekuwa na parade my girlfriend everywhere we are going. Hey, my baby, mwah, hey, mwah, mwah. Tunajiita the Munyaos. And then of course watu wameshajua kama hiyo wakati wa Ru when ili spread sana I'm dating Ru. Anytime nilikuwa naonekana mahali na dem, ilikuwa ina cause some, ina raise eyebrows. Ah, we vipi wewe mtoto wako there akikuona na huyu, you see, because that drama hiyo ya kuparade relationship na Ru was attracting this other one. But imagine say ukinipata na ule dem, hawezi niuliza kitu because you don't know who is who. So you let it go. I don't know kama unanijua. This is just an example.
Nakupata, nakupata.
Just an example.
Nakupata. So that was not a relationship, yeah?
No, we never dated with Ru. I think we've made it clear in so many.
You're just friends.
We were just close and friends.
Yes.
And that time, ndo nilikuwa nimeanza content creation.
Yeah.
We were creating content with her. It was working.
Yes.
It was revolving around her mother's brand, Akothee.
Yes.
Wakati mwingine pia yeye tunamhusisha.
Yes.
So it was working. Brands were looking for us both. So we couldn't avoid the kind of chemistry. Remember one time we worked for a gadgets company ya simu.
Yes.
And they wanted us together to push some Valentine's kind of sales.
Okay.
Sasa unajua tukiitiwa do sasa hatuta. And then there was nothing, but hiyo wakati nilisumbuana sana na my current girlfriend mwenye nilikuwa na hiyo time.
Yeah. Oh, mwenye ulikuwa naye, yeah, alikuwa pendi hiyo.
Ah, tulisumbuana sana.
Okay.
In fact, we fought over that a lot.
Okay. All right.
Because she couldn't.
You see the reason why uliwachana nayo hiyo story?
Ilibidi pia because also Ru also lazima ningemwachilia pia. Because also kwa side yake pia.
Umemfungia njia.
Yes. Tulikuwa tumefungiana by the way.
Umemfungia.
Hata tulikuwa tunapigia story na Ru.
No, wewe ulikuwa na relationship. Yeye umemfungia.
Hata yeye niko sure alikuwa nayo. But pia yeye upande ule anashindwa, ule jamaa anashindwa, vipi?
Mnawakwaza wapenzi wenu.
Yes. Tunawakwaza, so tukaona wacha
Uiache itoke na
tuiache kidogo tu. But watu nao hawapendi mpaka wa leo. Nikipita anywhere wa kila mtu anataka Ru akuwe bibi yangu.
Manake hiyo ilishika sana hiyo.
Everywhere ilishika sana.
What is the one lesson that you've learned when it comes to now relationships? Yes.
Relationships, number one lesson.
Yes.
It's not even a lesson. I can call it something I'm always aware of. Or else niko rada yake.
Yeah.
Ni kwamba never take advantage of anyone's child
Anyone's child.
in the name of a relationship.
Okay.
I think ni uzee inaongea sasa.
Sasa unajua tena unatoa wosia.
I wouldn't want to get into any relationship with a girl that I am sure haiendi mahali.
Okay.
I would rather let it go or have the conversation before anything.
Okay. Okay. All right.
Kitambo, you know young people, patana na dem, to date, iende venye itaenda.
Yeah.
Iende. But bro, relationships affect.
Huyu ni mtoto wa mtu huyu.
Bro, huyu ni sistako wa mtu mwingine.
Yes, sister ya mtu mwingine, mtoto wa mtu.
Chukua sister yako muweke pale. And ask yourself.
Imagine anafanyiwa hivyo.
Yeah. So that's one thing nimelearn na nimejaribu sana.
Okay.
I want to respect other people's kids.
Na kama mwingine mwenyewe anataka kuwa mtemporary mwenyewe. Mwenyewe yuko na wewe na anataka tu kuwa mtemporary, nakwambia me I don't mind. I don't mind.
No, when kama mmebonga, it's good. Na hiyo nilikuwa naisema ile ya hamjabonga. Yeye mwenyewe asha invest kwako, but wewe unajua
Okay. Hauko hapo.
don't do that.
Okay.
Don't do that.
All right.
It's not worth it.
All right.
Mpe space yake aenjoy mapenzi ya kikweli bwana.
Mpatie space yake, aenjoy mapenzi ya kikweli.
Mpe space yake.
Don't do that.
Don't do that. Don't take advantage. Hata kama wewe ni dem na unajua huyu jamaa, we had that topic on radio the other day. Kama wewe ni dem na unacheki boy fulani hapo amekukufia na ameshaanza kukuinvestia, my dear sister, if you are very sure that huyu jamaa huko kwake, hata usikubali hizo investment zake. Boy amejichocha huko, ameenda amenunua ma necklace za do mingi.
Okay.
Boy anajituma mpaka anakulipia rent nusu, lakini at the back of your mind unajua, hiki boss, you don't know what you're doing to that person. Maybe yeye kwa akili zake anakaa chini anasema ndio huyu.
Wow.
Thank you God manze, ndio huyu.
Maskini.
Kumbe manze, it can be your brother, it can be your sister, bro.
Hauko. It's true. It's true.
In as much as tunachezana hii town, manze, sometimes
It's true. So a lot of people have been talking about marriage wakisema tu tukimalizia show.
it's okay.
Wakisema marriage, kuna wale wanasema marriage inabamba mafala. Kumekuwa na hiyo conversation sana mtandaoni kwamba juzi nimemwona Sanaipei Tande akisema it's not a must for you to get married, which is very true, and I respect her comments and may respect everyone's comments.
Sure.
Yeah, so as we conclude, wewe unasemaje ukiona hizo conversations zikienda on air?
First of all, nowadays everybody has an opinion and you can do nothing about it.
Yeah, it's true.
That's one.
It's true.
Number two, I think it's high time that you be careful before you get influenced by anybody's opinion.
It's true.
Opinion number one. Oh, marriage is beautiful. And then you show us. I will not fall for that.
Okay.
That is yours, which is beautiful.
Okay.
It's not mine.
Okay.
Si wako wanatuambia hivyo.
All right.
Marriage works.
Yes. Yes.
Hashtag marriage works.
Yes.
Love wins.
Yes.
That is yours. I will not run into marriage because you have told me love wins.
Yeah. Yeah.
Number two,
Very good.
marriage is a scam.
Yeah.
Yours is the one which was a scam.
Yeah.
It is not mine.
Yeah.
Sitakosa kuwa na bibi because it's a scam.
Yeah. Because kwako umesema it's a scam. All right.
That is all I can say.
All right.
Like me, I won't be influenced by anybody.
Okay.
I will do mine the way it will come.
You're walking your own journey, your own way, with your own rules and regulations.
Thank you. My own journey. Thank you. Yes.
Thank you, my brother. MCA Tricky in the building, season 3, AMTV. Waambie jamani wa subscribe katika show tafadhali, na kuomba wale wakuje, wale mafans wako wengi, tufike 100,000 tu.
Subscribe. Of course, this is the fastest growing podcast In the country and beyond. AMTV. Eh? Hosted by the best AM mwenyewe. So you just subscribe, click hapo like. Likes pia zikuanga muhimu sana. Kuna wakati dislikes za Bahati zimekuwa nyingi kuliko likes. Please, let's make the likes more.
Yeah. Ni bahati, bahati tena.
Ni Bahati tena. Hey, lakini industry yetu, bro. Hey, industry imechemka.
Bahati nampenda sana.
Ah, mi napenda sana.
Unajua yeye amejua line yake.
Ah, mi napenda.
Amejua line yake na bibi yake na wameshikilia na wanasonga.
The industry cannot grow without that.
And I like that and I respect that.
We can't all be calm.
Uh-uh.
And we can't all be like Bahati.
Uh-uh. Yes.
You have to balance.
Yes.
Ah, mi naonanga hizo nafurahia sana.
Kabisa.
Bahati ndio huyo thong kwa president ana perform.
Yes.
Amevaa thong. Ah, napenda sana.
Anapiga thong kabisa.
Anapiga thong na anatuonyesha.
Anatuonyesha kivaa.
Na anatuonyesha kabisa ikitokea hapa hivi. Na ni ya red.
Ya pink kama ya red ile.
Anaingia ndani ya State House.
Kabisa.
Na anapiga onyesho.
Yes. Na anapiga show.
Ah, wacha industry ichemke bwana. Wacha ichemke.
Naipenda sana. Thank you so much, my brother.
Thank you so much too.
Asante kwa kuja ndani ya bonge la show. I appreciate you. And I wish you all the best in your career, my brother.
Thank you.
Ipige vile inavyofaa.
Itatamba sana.
Itambe. Umeniambia kuna plan hapa mbele, lakini hutaki kuniambia sijui kwa nini, but hapa mbele kuna kitu unapanga hapa mbele.
Wapi hapo? Oh, sijakwambia.
Yes.
No, of course, sio kitu ya kuficha.
As we finish.
Sio kitu ya kuficha.
Yes.
Na hapa ninawaomba sana.
Yes.
Unajua Wakenya pia nyinyi ni vichwa ngumu, I know. Tukiwaita events, you guys don't come, don't come easily. I'm planning to celebrate the small wins in life.
Okay. Yes.
Next year will be my decade down after I entered this industry, or rather after I joined this one decade down.
One decade in the industry. Wow.
Stand-up comedy nilianzia 2016.
Okay. So 2026, one decade. I love it.
One decade down. Ya stand up, ya comedy and being in the industry. So I'll be celebrating it hapa Nairobi.
Yes.
Details will be coming very soon. And it will be a good kind of event. It's not a stand-up comedy night peke yake. I'll call all my colleagues, my friends, we come and celebrate.
Okay.
Because venye tulisema bro, hii time tunaitumia vizuri.
Yes.
So celebrating small wins is one of the biggest things you can do to yourself.
Yeah.
Yeah, if you don't celebrate yourself, no one will.
Kabisa. I invited you for mine last year.
I came, bro.
So hii pia na expect invitation kutoka kwako.
Sasa shida ni ile invitation uliniletea kitu kwa box. I didn't like that, bro.
You liked it or you didn't like it?
I didn't like it.
Why didn't you like it, bro?
Unanileteaje chupa ya kuwekanga whisky?
Yes, bro.
Why do you want to finish me?
No, enjoy. Nikule chupa ya kuweka whisky na siga ya kwako pale.
Na sigara kubwa.
Yes.
Sigara yenyewe sijaivuta hata.
Kwa nini hujaivuta ndugu yangu?
Hayo sio mambo yangu.
Si mambo yako, eh?
Yeah.
Oh.
Next time.
Nikufikirie, nikuwekee agano jipya?
Nifikirie. Kiagano Jipya la Kiswahili.
Okay.
Agano Jipya la Kiswahili.
Sawa. Sawa.
King James Version.
Sawa. Next year, I'll be coming for that one.
Thank you so much and welcome.
Karibu sana, my brother. Thank you so much for watching. Please comment, subscribe, alafu pia make sure una share widely kwa mpigo tena zaidi. Shukran.